Na tufurahi tukashangilie, tukampe utukufu wake, kwa kuwa harusi ya mwana kondoo imekuja na mkewe amejiweka tayari. Amina. Na nataka niseme mwanzoni tu kwamba kila unaposikia mwanamke ndani ya Biblia inawakilisha kanisa. Haleluya. Kanisa linamwakilisha mwanamke na mwanamke anawakilisha kanisa. Hivyo unaposikia mwanamke katika maandiko ujue inawakilisha mwanamke. Sasa anatuambia tufurahi, tushangilie, tukampe utukufu wake, kwa kuwa harusi ya mwana kondoo. Nafikiri wengi mnamfahamu mwana kondoo. Mwana kondoo ni Bwana wetu Yesu Kristo. Harusi yake imekuja basi. Amina. Bwana asifiwe. Wengine wanaona kama ni kukawia. Mungu hakawii. Kile alichoandika lazima kitimie. Sasa akishasema, unajua imeandikwa miaka mingi Na kila mtu anaposoma, anasoma haya, anasema harusi imekuja. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kama utasema bado miaka mingi, wewe utafika. Imeandikwa karibu miaka 2000 iliyopita. Lakini watu wamelala, wamelala na miaka na miaka na ilikuwa bado. Basi katika kipindi chote wanasoma imekuja. Kwa sababu pia Mungu ni wa ajabu. Anasema miaka 1000 kwake ni siku moja. Sasa miaka 2000 sasa hivi na 26, tunaweza kusema yeye anasema zimepita siku mbili. Bwana asifiwe. Amina. Kwa hiyo anaposema imekuja kwa mujibu wa Mungu, leo hii anasema ni siku mbili. Je, huko mwanzo pengine ilikuwa bado dakika. Bwana asifiwe. Kwa hiyo sasa tunaona kwamba yeye Mungu ni wa milele. Mungu ni wa milele. Kwa hiyo anasema harusi imekuja, mkewe amejiweka tayari. Na mke wake kama ni kanisa, basi hebu jichunguze. Kama wewe ni mkewe, angalia, anasema amejiweka tayari, sio amewekwa. Amejiweka tayari. Kwa hiyo iko kwako. Bwana asifiwe. Kujiweka mwenyewe, uwe tayari. Sasa tutasoma machache kuonyesha huyu mke anapaswa aweje na ajiandae vipi. Nitasoma mstari wa 9. Mstari wa 9. Mstari wa 9 unasema, naye akaniambia, andika, heri walioalikwa karamu ya harusi ya mwana kondoo. Akaniambia, maneno haya ni maneno ya kweli ya Mungu. Naye akaniambia, andika, heri walioalikwa katika karamu. Sisi tumealikwa katika harusi ya ndugu yetu hapa na dada hapa, tumealikwa. Je, ile harusi tutakuwa tayari? Tumejiweka tayari? Je, na sisi tumealikwa? Hayo ni mambo muhimu sana kuyafikiria tunapoendelea. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo tunapoona mambo ya kawaida kama ndoa hizi inawakilisha jambo fulani la kiroho. Kama nilivyokuambia, mwanamke wa kawaida anawakilisha jambo fulani la kiroho. Na wapo wanawake, of course, wapo wengine si wazuri katika tabia zao. Basi kuna kanisa pia ambalo si zuri katika tabia. Bwana asifiwe. Kwa sababu kila kitu ukikiona hapa kinawakilisha kitu fulani. Bwana asifiwe. Mwanamke mtakatifu mnyenyekevu ambaye ametii neno la Mungu. Bwana asifiwe. Amina. Anawakilisha mwanamke wa kiroho ambaye pia ni mnyenyekevu anayetii. Bwana asifiwe sana. Mwanamke anayetii mume wake ndivyo mwanamke anavyomtii Kristo. Jina lake libarikiwe sana. Na Kristo ni neno. Bila shaka tunaelewa hilo. Kristo ni neno. Kwa hiyo kila jambo tutakapokuwa tunazungumza hapa, ujue kwamba kuna jambo fulani linalowakilisha mambo ya kiroho. Kwa mfano, Musa akaambiwa jenga lile hekalu sawa sawa na ule mfano uliouona kule mbinguni. Bwana asifiwe sana. Jina lake libarikiwe. Kwa hiyo unaona alitengeneza kwa mfano wa kile alichokiona mbinguni. Kwa hiyo nataka nikwambie, Mungu anapokuambia jambo fulani hapa kwenye Biblia, sisi tuko kwenye mwili, lakini wakati huo huo tupo katika kiroho pia. Amina. Anasema tumeketi pamoja naye katika ulimwengu wa kiroho. Kwa hiyo tuko hapa, tunakula, tunalala, tunafanya kazi zetu, lakini wakati huo huo usisahau tuko pamoja na Kristo. Amina. Tumeketi pamoja naye katika ule ufalme. Maana alisema ufalme wa Mungu uko ndani yenu.
Ambaye ilikuwa inaonyesha ni Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo pia tunapaswa kuiangalia kwamba kila kitu kinawakilisha jambo fulani la kiroho. Kitu cha kimwili kinawakilisha jambo la kiroho. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Mnampenda? Amina, amina. Kabla hatujaenda sana, nataka niongee machache haya katika msingi huu wa Biblia. Naomba ndugu mmoja atufunulie, tutakwenda haraka kidogo. Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa 20 na 21. Tutasoma hapo kidogo. Mwingine atatufunulia Ufunuo 22, 18, 19. Basi hebu tuanze na Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa 20 na 21. Haya ni kuweka msingi kwa yale naenda kuyazungumzia. Tuweke msingi kwa yale tunayoenda kuzungumzia. Sasa naomba tu mtu mmoja atusomee. Uwe na maiki, hakuna maiki ingine? Naweza kusoma hata ukiwa kule tu, haina shida. Hata ukija hapa sawa, soma, soma. Sikilizeni, waraka wa pili wa Mtume Petro sura ya kwanza mstari wa 20 na 21. Hili ni jambo la kwanza ambalo ni la muhimu sana, litatawala mazungumzo yetu yote yanayohusu neno la Mungu. Kwa hiyo ulisikilize kwa makini.
Mtasoma katika jina la Bwana Yesu.
Sikiliza, inua sauti.
Mtasoma katika jina la Bwana Yesu.
Aha.
Mkijua neno hili kwamba kwanza ya kwamba hakuna unabii katika maandiko upatao kufasiriwa kama apendavyo mtu fulani tu.
Basi Mungu anatuambia mchana wa leo katika Biblia hii takatifu hakuna unabii ambao unaweza kufasiriwa na mtu yeyote kama apendavyo. Nataka niwaambie ndugu zangu, tupo kwenye harusi na nimewaambia kuna harusi iliyo kuu. Tunapoonyesha harusi hii, tunawakilisha harusi moja itakayokuwa kubwa, na hapo ni bibi harusi atakaponyakuliwa na kumlaki Yesu hewani. Kwa hiyo Biblia inatuonya kwanza, usitafasiri unavyotaka Biblia hii. Hakuna maandiko humu, mimi nimetoka mahali fulani tu niseme hii ndio hii, hii ndio hii. Mungu amekataa. Na kosa kubwa, tumetafasiri mno Biblia jinsi tunavyotaka, ndiyo maana imeleta shida kubwa. Hebu twende, nani sasa kaileta na nani atutafasirie? Hebu soma.
Maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu.
Amina. Bwana asifiwe. Wanadamu sisi. Amina. Bwana asifiwe. Walinena. Mungu anatuambia mchana wa leo Biblia hii ilivyotujia. Biblia hii ilitujia hivi. Walionena na kuandika ni wanadamu kama mimi na wewe. Waliandika yaliyotoka kwa Mungu, lakini wakiwa na kitu fulani ambacho na wewe ukiwa na kitu hicho unaweza ukanena, unaweza. Bwana asifiwe. Lakini nafikiri kwa sababu ameifunga mbele pale, utaona wakiongozwa na Roho Mtakatifu, na Mungu ni Roho. Kwa hiyo Mungu aliingia ndani ya watu hao wakaandika maneno haya, akina Musa, akina Yeremia, akina Danieli, akina Petro, Bwana asifiwe, akina Paulo, waliandika haya na wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Tukisoma katika Yohana, Injili ya Yohana 4 mstari wa 23 mpaka 24, anasema Mungu awatafuta watu kama hao wamwabudu katika roho na kweli. Maana yake pasipo roho hiyo ibada haijatimilika. Kwa hiyo anasema Mungu anawatafuta watu kama hao, kwa sababu mbele kidogo mstari wa 24 anatuambia Mungu ni roho. Sasa Mungu hawezi kuabudiwa kimwili. Mungu hawezi kuabudiwa kwa tafasiri ya akili ya mtu fulani, ambayo tafasiri hiyo lazima tuilete hapa, tuipime, tuone tafasiri hiyo inaendana na Biblia. Bwana asifiwe sana. Kwa Kwa sababu hiyo basi huwezi kulitafasiri, huwezi kujua maana yake, huwezi kulihubiri mpaka upokee mwandishi wa Biblia hii, ama niseme Roho wa Mungu aliyewashikilia wenzetu kuandika. Na wewe kama una roho yule yule aliyeandika Biblia hii, utasema kile kile, kwa sababu Roho Mtakatifu hawezi kujikana. Amina. Roho Mtakatifu hawezi kusema hivi na kesho aseme hivi, kesho kutwa aseme, mwaka huu aseme hivi. Haiwezekani. Roho wa Mungu atasema kile kile daima, kwa sababu Yesu Kristo ni jana, leo na hata milele. Kama ndivyo, basi haiwezekani kabisa chini ya mbingu mtu fulani azuke tu aanze kuihubiri anavyotaka. Lazima awe na Roho wa Mungu. Na kama huna Roho wa Mungu, utaabudu chochote ambacho mwanadamu fulani kwa ujanja wake anakuletea. Lakini ni vizuri uyathibitishe mambo yote kwamba yako kwenye Biblia. Na kama yako kwenye Biblia ni vizuri. Bwana asifiwe. Na kama una Roho wa Mungu, Roho Mtakatifu atakwambia hilo silo neno, hiyo sio kweli.
Amen.
Bwana asifiwe. Unajua, nasikitika kusema neno hili. Wakristo wamekuwa wavivu, hawataki kuchunguza ahadi zao zilizoandikwa katika Biblia. Wanakuja tu, mchungaji anaweza kuwahubiria chochote, na wao bila kujua maskini wanachukua na wanakwenda nyumbani. Lakini matokeo haya ambayo tumeona kwamba lazima, Bwana asifiwe, wawe na roho wenyewe, na mhubiri aitafasiri kwa roho, roho kwa roho wataitikiana. Lakini kama utanena tofauti na Roho wa Mungu, wale walio na Roho wa Mungu watajua hiyo sio sahihi.
Amen.
Jina lake libarikiwe sana.
Amina.
Okay, Ufunuo 22:18 tusikie kidogo. Nafikiri limeeleweka hilo kwa sababu tuna mambo mengi tunaenda kuyaona, na kama ndivyo maneno haya yametiwa muhuri. Hebu soma Ufunuo 22:18 19. Soma mara moja.
Nitasoma katika jina la Bwana Yesu. Namshuhudia kila mtu ayasikiaye maneno ya unabii wa kitabu hiki.
Biblia yote ni kitabu cha unabii. Kwa hiyo sasa nawashuhudia kitabu hiki cha unabii, mtu akiyasikia,
Mtu yeyote akiyaongeza, Mungu atamuongezea hayo mapigo yaliyoandikwa katika kitabu hiki.
Kwa hiyo maneno haya hapaswi mwanadamu yeyote, hata kama ana cheo gani, aweze kuyaongeza. Laiti tungekaa hapo tusingekuwa na vurugu nyingi. Amin. Bwana asifiwe. Hata nataka nikwambie kuna watu wanajenga wanasema haya makanisa mbalimbali ni njia. Yesu amesema mimi ndimi njia, sio njia nyingi, njia moja.
Amina.
Bwana asifiwe. Mimi ndimi njia, kweli na uzima. Maana yake duniani kote hakuna njia, ni Yesu. Duniani kote hakuna kweli isipokuwa ni Yesu. Duniani kote hakuna uzima isipokuwa kwa Yesu. Amina. Ndiyo maana Mungu mkuu akasema na washuhudieni maneno haya, mtu asiyaongeze, akiyaongeza ataongezewa mapigo yaliyoandikwa katika. Na wanadamu hawajali, wanaongeza, wanafanya wanavyotaka. Hapana bwana, lazima uchukue neno linavyosema. Amina. Mbele kidogo 19, sikiza.
Na mtu yeyote akiondoa lolote katika maneno ya unabii wa kitabu hiki, Mungu atamuondolea sehemu yake katika ule mti wa uzima na katika ule mji mtakatifu ambao habari zake zimeandikwa katika kitabu hiki.
Ndiyo, ndiyo. Amina. Mti wa uzima ni Yesu Kristo. Amina. Sasa ukiondolewa hapo utakula mti gani? Bwana asifiwe.
Amen.
Mtu
Akiondoa.
akiondoa, mtu akiondoa lolote, na sehemu yake itaondolewa katika ule mti wa uzima na katika ule mji mtakatifu ambaye habari za huo mji ziko hapa. Yerusalemu mpya itashuka kutoka mbinguni. Okay, sasa chunguza mwenyewe, kama hutakuwa hapo utakuwa wapi? Fikiria kidogo tu, kama hautakuwa hapo kwenye huo mji utakuwa wapi? Eti tu kwa sababu tumekubaliana na mafundisho fulani ambayo tumeongeza, ambayo tumeyatoa kwenye Biblia tukayachukua. Kwa hiyo watu wa Mungu, napenda tusikie hilo kwa sababu nasema hili ndilo jambo muhimu. Hatuendi mbinguni kwa kuoa. Kama tunaenda kwa mbinguni kwa kuoa, oh, mbona watu wengi wameoa?
Amina. Hatuendi mbinguni kwa kigezo chochote isipokuwa usiongeze wala usipunguze na wala usitafasiri unavyotaka. Kwa hiyo inabidi uwe na Roho wa Mungu ndio uruhusiwe kuihubiri hii Biblia. Bila Roho wa Mungu utachukua chochote. Mungu atusaidie. Jina lake libarikiwe. Nataka nikuonyeshe mkazo wa Biblia. Hata unaposoma usijaribu kubeza chochote na wala usijaribu kuboresha chochote. Mungu hajampa mwanadamu aboreshe neno. Hata nisikia mahali fulani kuna mkuu mmoja alisema hii Biblia sasa haifai, tunataka tuweke agano la pili halifai, tunataka tuweke agano la tatu. Unaliwekaje? Kwa sababu hakuna chochote tutakachokiweka sisi isipokuwa kiwe kilitabiriwa kwamba litakuja agano la tatu. Watu wa Mungu, muwe werevu, muwe werevu kwa kusoma maandiko, kwa sababu mtu atasema hii sio. Hata inasemekana Biblia hii imepitwa na wakati. Yesu Kristo ni jana, leo na hata milele. Na Yesu Kristo, Bwana asifiwe. Injili ya Yohana 1:1 anasema hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu. Bwana asifiwe. Naye neno alikuwa Mungu. Neno hili unapolisoma ni Mungu. Neno lako ni wewe mwenyewe. Neno la Mungu ni Mungu mwenyewe. Kwa hiyo huwezi kumpunguza Mungu wala huwezi kumwambia Mungu amepitwa na wakati eti tuliboreshe. Hiyo sahau. Hiyo sahau, ni injili zinazotoka kwa adui. Kwa hiyo unapaswa kuwa macho. Bwana asifiwe. Okay, nikija sehemu fulani pia msikilize watu wa Mungu, kwa sababu hili ni zuri zaidi kuliko chochote katika maisha haya, kwa sababu ukikosea Mungu ameweka hukumu. Mungu ameweka hukumu ukikosea. Waweza kuwa na mambo mbalimbali mazuri tu, lakini umekosea hili, sahau, hutaenda. Amina. Jina lake libarikiwe sana. Okay, hebu tusomee, sikilizeni. Okay, nisomee Mathayo Mtakatifu sura ya 24 mstari wa 35. Mathayo Mtakatifu. Najaribu kuonyesha mambo haya yatakavyotusaidia katika maisha haya, kwa sababu huyu ni bibi harusi wa Kristo. Sasa tutaongea kidogo juu ya bibi harusi wa kawaida ambao wapo hapa. Okay, nisome Mathayo 24:35. Hebu tunajaribu kuona misingi ambayo itatusaidia kuendelea na maisha haya tuweze kwenda kwa Mungu. Soma.
Nitasoma katika jina la Bwana Yesu. Mbingu na nchi zitapita, lakini maneno yangu hayatapita kamwe.
Aha. Amina. Mbingu na nchi zitapita. Ndiyo maana akasema usiongeze wala usipunguze wala usitafasiri unavyotaka. Maneno haya ni ya milele kama Mungu alivyo wa milele. Amina. Shangilie Bwana. Bwana asifiwe. Kama tulisema tuna bibi harusi wawili, sasa nataka nikusomee bibi harusi wa Kristo ni nani. Hebu tusomee Isaya 54:5. Isaya 54:5.
Nitasoma katika jina la Bwana Yesu.
Okay, sikilizeni hiyo. Aha.
Kwa sababu muumba wako ni mume wako.
Kwa sababu muumba wako ni mume wako. Kwa hiyo kuna watu wanashangaa kidogo tunaposema Yesu Kristo ndiye bwana harusi. Hapa imesema muumba wako ndiye mume wako. Amina, soma.
Amina. Amen. Bwana wa majeshi ndilo jina lake,
Bwana majeshi ndio jina lake.
na Mtakatifu wa Israeli ndiye mkombozi wako.
Ndio. Amina.
Yeye ataitwa Mungu wa dunia yote.
Yeye huyu mume wako, mume wangu, ataitwa Mungu wa dunia yote. Okay, natosha. Jina lake libarikiwe sana. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo unapokaa hapa mpendwa, ujue una mume. Hata tunaposema atakapokuja bwana harusi, bwana harusi huyu anachukua kanisa lake. Kanisa lake ni watu waliotii pasipo kuongeza wala kupunguza neno la Mungu. Je, mna furaha?
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Mna furaha?
Amina.
Hebu nisomee sehemu hii nyingine, ni Efeso 4:6.
Nitasoma katika jina la Bwana Yesu.
Soma.
Mungu mmoja, naye ni Baba wa wote, Aliye juu ya yote na katika yote na ndani ya yote.
Aha. Amina. Moja tu. Hebu rudi, sikiliza, hebu rudia.
Mstari wa 6.
Rudia wewe.
Efeso 4:6. Mungu mmoja naye ni Baba wa wote, aliye juu ya yote na katika yote na ndani ya yote.
Amina. Bwana asifiwe sana. Mungu mmoja. Ndiyo maana lazima kuwe na njia moja, kwa sababu tuna Mungu mmoja, Baba wa wote, aliye katika yote, ndani ya yote. Kwa hiyo nataka kukutangazia kwamba hakuna Mungu mwingine, na Mungu huyu ndiye. Bwana asifiwe sana. Mungu huyu hajawahi kuiacha dunia peke yake. Unaweza kuketi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mungu huyu hajawahi kuiacha dunia peke yake, mpaka sasa yupo hapa. Amina. Mungu hajawahi kuiacha dunia peke yake. Lakini sasa kuna awamu naziona hapa, ziko awamu tatu. Na kuna awamu tatu. Ya kwanza, Mungu alijulikana kwa cheo cha ubaba. Huko ni kuanzia bustani ya Edeni mpaka Yesu alipokuja. Amina. Wote tunajua habari hiyo kwamba Bikira Mariamu alichukua mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, na Roho ni Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Mungu mwenyewe ni kwa uwezo wake anasema hicho utakachokizaa kitaitwa kitakatifu, mwana wa aliye juu. Ule mwili uliitwa mwana, ule mwili uliitwa Yesu. Lakini ulipofikia miaka 30, Biblia inaniambia wakati Yesu Kristo anabatizwa na Yohana Mbatizaji, mbingu zilipasuka. Yohana akaona Roho Mtakatifu anashuka kama njiwa, kama hua. Akasema yule niliyemwona ndiye. Bwana asifiwe sana. Ndiye aliniambia utakayemuona Roho Mtakatifu anashuka kama hua juu, anakaa juu yake, huyo ndiye abatizae. Bwana asifiwe, kwa moto na kwa Roho. Amina. Nami nimeona na nimesadiki. Kwa hiyo sikiliza, yule Roho ambaye ni Mungu, baada ya Yesu kuzaliwa kufikia miaka 30 hakuweza kufanya chochote. Haleluya! Isipokuwa Roho wa Mungu aliposhuka juu yake, ndio huyo anachukuliwa anakwenda nyikani kujaribiwa na Ibilisi. Ina maana ndugu mpendwa, hauwezi chochote bila Roho. Hauwezi. Waweza ukajua neno, waweza kujua Biblia hii, lakini nataka nikwambie Roho Mtakatifu ndio anaiuisha, anaifanya hai, analifanya neno hili liwe hai. Neno hili sawa na mwili, na Roho anapokuja kwenye mwili, mwili unatembea, mwili unafanya kazi, mwili unaongea. Kwa hiyo unaweza kuwa na kanisa linalojua neno sana, lakini bila Roho Mtakatifu haliwezi kufanya jambo lolote. Kwa hiyo tunamuona mwanae, Bwana asifiwe sana, hakuweza kufanya chochote, akachukuliwa akaenda kujaribiwa na nyoka kule jangwani. Lakini sikiliza, huyu Roho aliyeingia ndani ya Yesu, Bwana asifiwe, inatubidi na sisi tumpokee ili tufanye kazi yeyote. Na Roho Mtakatifu hawezi kuja kwenye chombo kinachohukumika, kwenye chombo ambacho hakiko sahihi. Na huna usahihi wowote, sina usahihi wowote isipokuwa niliishi neno la Mungu bila kuongeza wala kupunguza. Hii njia ya kwenda mbinguni, wapendwa, sio jambo la mchezo. Sio jambo la mchezo. Ndiyo maana anasema baada ya Yohana Mbatizaji ufalme wa Mungu unatwaliwa kwa nguvu, na wenye nguvu ndio wanauchukua. Nguvu za kusoma, nguvu za kuomba, nguvu za kufunga. Unaona? Na kama huwezi kusoma utatakaswaje? Kwa sababu Biblia inaniambia ninyi mmekuwa safi kwa sababu ya lile neno mlilolisikia. Haya, sasa utakuwaje safi bila neno? Na watu hawana Biblia majumbani, watu hawasomi Biblia, sasa watawezaje kuwa safi? Mahali fulani Yesu akasema, Baba watakase kwa ile kweli, neno lako ndio kweli. Kwa hiyo neno la Mungu ndio kweli pekee inaweza kumtakasa mwanadamu akawa bibi harusi halisi wa Kristo. Kwa hiyo bila neno sahau. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo yule Roho aliposhuka aliingia kwenye mwili kama wangu kama wako. Kwa nini tunakuja kumuita Yesu ni Mungu? Tunamuita Yesu ni Mungu kwa sababu Mungu alishuka akaingia ndani yake. Katika kitabu cha Kolosai Mungu anatuambia ukamilifu wote wa Mungu ulikaa ndani ya mtu huyu. Amina. Lakini ukamilifu unapokaa ndani ya mtu huyu, usisahau sifa za Mungu. Sifa za Mungu ziko tatu. Mungu yuko kila mahali, Anajua yote na ana nguvu zote. Kwa hiyo anapokaa kwa Yesu huwa anaongea na ndugu zangu wa imani mbalimbali. Anasema ilitoka sauti mbinguni na Yesu yuko hapa. Kwa hiyo inawezekanaje sasa Yesu huyo yawe Mungu na sauti ilitoka juu? Bila kujua Mungu yupo ndani ya Yesu na bado yuko mbinguni, yuko Mwanza, yuko Shinyanga, yuko Arusha. Bwana asifiwe. Bado yuko Uganda, bado yuko Afrika Kusini, bado yuko Marekani. Kwa dakika na nukta hiyo hiyo. Usimfanye Mungu kama kitu ambacho unaweza kukiweka kwenye kikombe cha chai kimefungwa tu hapa. Mungu yupo dunia nzima, na yupo katika dunia nzima kwa sababu anajua yote. Amin. Hizo sifa, ana nguvu zote, yuko kila mahali, anajua yote. Anajua yote kwa sababu yuko kila mahali. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo hata watu wengine wanafanya ng'ombe Mungu, kaburi fulani Mungu, mti fulani Mungu. Sahau, ng'ombe yuko kila mahali, au jiwe fulani liko kila mahali, au mti fulani wazee wanaenda kuabudu liko kila mahali, au kaburi fulani liko kila mahali. Sahau hayo mambo. Mungu ameshasema hizo imani ambazo zilishikiliwa wakati wa ujinga, Mungu sasa anajidhihirisha wazi na watu washike jambo hilo. Jina lake libarikiwe. Mnampenda? Sikiliza kwa makini. Kwa hiyo Mungu akaingia katika mwili wa Yesu, Yesu inamfanya Mungu. Sikiliza, akatuambia na sisi, hamjui mili yenu kwamba ni hekalu la Roho Mtakatifu na Mungu anakaa ndani yenu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Bwana asifiwe sana. Sisi tunakuwaje? Tunapokuwa na sehemu ya Mungu tunakuwa wana wa Mungu. Lakini kwa Yesu kila kilichoitwa Mungu kilikuwa ndani yake. Sisi tunapokea sehemu siku ya Pentekoste ambayo anasema wote walikuwa gorofani wakiendelea pale kumngojea Roho Mtakatifu, kukaja ghafla uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukitoka mbinguni. Haleluya! Wote wakakaliwa, anasema ndimi zilizogawanyikana zikawakalia juu yao ndimi, na wote wakajazwa Roho Mtakatifu. Ndimi zile zilikuwa zinawakilisha Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ina maana sisi ndimi zilizogawanyikana, sisi kuanzia siku ya Pentekoste zile ndimi ziko, na wewe ukiingia katika utakatifu utapata sehemu yako ya Roho Mtakatifu. Lakini wewe utakuwa yule aliitwa yule mwana wa Mungu mkuu. Sisi tutakuwa wana wengine wa Mungu, lakini yule ni mwana wa Mungu ambaye ni mwana wa Mungu ambaye Mungu alikaa ndani yake. Sisi tunapokea Roho Mtakatifu kwa sehemu. Amina. Bwana asifiwe. Na ndio maana sasa baada ya kumpokea Roho Mtakatifu, wewe unaruhusiwa kusimama na kuongea habari zake, kwa sababu hutatafasiri kwa akili zako. Amina. Mnampenda? Pengine napoongea wengine wanaweza wakajikwaa mahali. Nataka nikupe mfano mmoja. Kama unakula pengine chakula chako kizuri na kuna jiwe pale ukang'ata kajiwe fulani, hautemi chakula wala huzidi kula. Unatoa tu kale kajiwe unaweka pembeni, unaendelea na chakula. Kwa hiyo tuwe pamoja. Bwana asifiwe. Ako kajiwe kaweke pembeni, alafu tuendelee. Jina lake libarikiwe sana. Kwa hiyo Roho wa Mungu aliposhuka, ukamilifu wote wa Mungu ulikaa ndani ya Yesu. Kama ukamilifu wote ulikaa ndani ya Yesu, basi kutokea Edeni mpaka Yesu anapozaliwa na jazwa Roho, kwa hiyo huku nyuma kote alichukua cheo cha ubaba. Na Yesu alipozaliwa, Yesu katika maisha yake alichukua cheo cha uwana. Alipopaa kwenda juu mbinguni, akaja katika umbo la Roho. Bwana asifiwe. Akaitwa Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo akachukua cheo cha Roho Mtakatifu. Je, nataka nikuulize kidogo. Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, kuna jina hapo? Kuna mababa wangapi hapo? Mkienda ofisini mnaandika baba? Hilo sio jina, hilo ni cheo. Mwalimu ni cheo, mchungaji cheo. Amina. Mfugaji ni cheo, mkulima ni cheo. Hivyo ni vyeo tu. Fanya biashara, dereva, hivyo ni vyeo. Lakini dereva huyu ana jina lake. Waingereza wanaita individual name, yani jina lake la kibinafsi. Haya ni majina ya jumla. Baba, kuna baba wangapi? Wote wanaume walio na watoto hapo wanaitwa baba. Kuna wamama wangapi? Wote walio na watoto wanaitwa mama.
Amina. Roho Mtakatifu, yeyote ambaye ni mtu, tunaweza kuchukua mfano kwamba mtu hatumjui jina, sasa mtu amepita, lakini wote ambao ni wanadamu wanaitwa mtu, mtu kapita, mtu kapita. Lakini kila mtu, kila, Bwana asifiwe sana, kila mwalimu, kila baba, kila mama ana jina lake la kibinafsi. Kwa hiyo Yesu akasema mkawabatize watu kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Basi hakuna jina hapo. Ndio maana nimekwambia usitafasiri unavyotaka. Amina. Alipomaliza kazi yake siku ya kwanza, Bwana asifiwe sana, amefufuka. Akamwambia nendeni Galilaya ndiko mtakakoniona. Wakaenda Galilaya, akasema nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Kwa hiyo kama Yesu sio Mungu, basi Yesu amepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Mungu basi alijikunyata pembeni, hana mamlaka. Kwa hiyo Yesu ni Mungu. Jina lake libarikiwe. Akasema nimepewa mamlaka yote. Sikiliza, anapoongelea mwana ni ule mwili. Anapotamka Yesu, Bwana asifiwe, ambaye ni mwana ni ule mwili. Lakini anapoongelea Baba, Baba na mwana wamekuwa umoja, kwa sababu ule mwili Baba akaingia ndani. Amina. Hawezi kulifanya vinginevyo. Jina lake libarikiwe. Kwa hiyo ule ubatizo aliposema mkawabatize kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, sasa nataka nikwambie, na kijana hebu andaa hapo Matendo 2:38. Nataka nikwambie sasa, tunataka tujue Baba jina lake nani, Mwana jina lake nani, Roho Mtakatifu jina lake. Na tumeshajua kumbe yote alikuwa ni Mungu. Sasa jina lake tunataka, kwa sababu tumeona huyu anaitwa mwalimu lakini anaitwa Peter, huyu anaitwa bwana shamba lakini anaitwa Aroni. Kwa hiyo basi hatuwezi kwenda ofisini wala kazini tukasaini mkulima. Baba, lazima utaje jina lako. Sasa tusikie hilo jina linasemwa na Biblia, na kama hukulitumia hilo, nataka nikwambie ukalitumie. Nisome, sikiliza Matendo 2:38. Na kila kitu kithibitishe kwa Biblia bwana. Usiamini amini tu kitu. Soma. Na mbingu na nchi zitapita, maneno haya yatapita.
Nitasoma.
Yatakuhukumu siku ya mwisho usipoyatekeleza. Soma.
Amina. Nasoma katika jina la Bwana Yesu.
Yes.
Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja.
Petro akamwambia, hiyo ndio hatua ya kwanza ya kuwa Mkristo. Lazima utubu. Baada ya kutubu unapelekwa kwenye ubatizo, maji mengi. Ubatizo ni neno la Kiyunani, baptismo maana yake ni kuzika, ukazikwe. Dhambi zile zinazikwa ndani ya maji. Bwana asifiwe.
Amen.
Ukitoka pale umefufuka kama Yesu alivyofufuka. Amina.
Amina.
Huzitaki tena hizo dhambi kwa sababu ulitubu na uliona jinsi ulivyokuwa unazitubu zinaumiza. Jinsi, oh, Bwana asifiwe.
Amina.
Endelea.
Tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, mpate ondole.
Amina. Sikiliza hapo. Ngoja ngoja ndugu, twende pole pole. Tutafanya tu. Okay, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo. Baba na Mwana iko wapi? Kumbe Baba, Mwana, Roho Mtakatifu jina lake ni Yesu Kristo.
Amen.
Wewe si baba, mimi si baba. Mbona siendi ofisini kaandika baba? Vile ni vyeo. Alikuwa anatamka vyeo vya Mungu. Mara ya kwanza kuanzia bustani ya Edeni anachukua cheo cha uwana akiwa ni roho. Haya, akaingia katika mwili wa Yesu, mbingu zikapasuka, roho akaingia. Huyo sasa Mungu ameingia kwenye mwili aliyouumba mwenyewe. Kumbuka yule mwanamke alikuwa ni bikira. Aha, alipomaliza kazi akaja siku ya Pentekoste, akajigawanya, akaingia kwa watu wake walikuwa 120 ghorofani. Sasa anatangaza baada ya Petro kupokea Roho Mtakatifu, akapata ufunuo. Kwa sababu mambo haya amewaficha wenye akili na hekima, akawafunulia watoto wachanga. Lazima ujue maneno haya yameandikwa kwa siri. Hata Mtume Petro anasema hii sikufundishwa na wanadamu, wala sikwenda chuo cha Biblia kusomea, nimeipata kwa ufunuo wa Yesu Kristo.
Amen.
Kwa hiyo lazima upate ufunuo. Kama hujaupata tutabishana na Mungu ataitubishana. Asante. Soma, rudia.
Petro akamwambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo.
Aha. Asante sana. Kwa hiyo wapendwa wangu, hapa tunapotaka kuolewa na Yesu lazima tuchukue jina la bwana harusi, na bwana harusi ni Yesu Kristo, na Yesu Kristo ndiyo Mungu mwenyewe.
Amen. Amina.
Amina.
Amen.
Haha, nikishabatizwa hapo nipate nini Petro? Sikiliza, Petro ana roho hapa. Kumbuka amekuwa mwanafunzi wa Yesu miaka 3.5, lakini anatembea na kisu anakata watu masikio. Ana neno lakini anaua watu.
Anakata watu masikio, anamkana Yesu. Lakini siku ya Pentekoste waliposema wamelewa kwa mvinyo, akasimama akasema na mimi mmoja wapo, hatujalewa. Hii alisema nabii Yoeli kwamba siku za mwisho Mungu atashuka atawaingilia wanadamu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo anasema hili ni lile jambo ambalo nabii Yoeli alisema, siku za mwisho nitawamwagia watumishi wangu wanaume na wanawake roho yangu. Siku ya Pentekoste lilitimia hilo, na kuanzia hapo siku ya Pentekoste mpaka leo ni siku za mwisho.
Amina.
Amina. Amen. Tuendelee.
Mpate ondoleo la dhambi zenu.
Okay, ukishatubu na kubatizwa kwa jina la Yesu Kristo ndio unapata ondoleo la dhambi. Nataka nikwambie kwa mujibu wa neno hilo, kama hujatubu basi kwa jina la Yesu Kristo, dhambi zako zinakungoja. Very serious.
Amen.
Ya, dhambi ziko pale.
Amina.
Walinena wanadamu kutoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho. Roho kasema sasa. Sasa wewe ubishane na Roho, nione nani atashinda. Na sisi wanadamu tuna miaka vyetu 70, 80 tumeshakongoloka. Amina.
Amina.
Hatunaondoka. Ehe. Yeye ni wa milele Bwana. Kama anasema walinena wanadamu yaliyotoka kwa Mungu akiongozwa na Roho, na Roho ndiye Mungu. Sasa huoni kama unaanza kushindana na mtu unayemwabudu? Huoni unapambana na Mungu tena? Amina.
Amen.
Bwana asifiwe. Na hakuna mahali watu waliwahi kubatizwa nje ya jina la Yesu Kristo.
Amina. Amina.
Kama una kalamu unaweza kuandika hapo, hatuna muda wa kuyapitia yote. Kuna Matendo 10 na Matendo 8:14, alafu kuna Matendo 10:44, kuna Matendo 19:1 mpaka 7. Wote hakuna mtu alibatizwa Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, kwa sababu Mungu anajua. Na Mungu kwa sababu hiyo aliposema Baba na Mwana, akaenda pale kona, akapiga kona hii, watu wakakimbia na Baba na Mwana. Lakini walipotoka gorofani wamejazwa na Roho, hawaneni kwa akili, ni Roho Mtakatifu ndani yao. Anasema tubuni, mbatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo. Sikiliza, hiyo ni kuonyesha ndoa kama hii ndoa ambayo mwanamke anapoolewa anachukua jina la mume wake. Sasa wewe umeolewa na nani? Baba, baba yupi? Mwana, mwana yupi? Roho Mtakatifu, roho zipi? Amesema zipambanueni roho, zingine ni za kuzimu. Amina. Kwa lazima huyu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu ni Mungu mmoja aliyekuwa juu yetu Baba, akawa pamoja nasi Mwana, akaingia ndani yetu akawa Roho Mtakatifu. Jina lake libarikiwe. Mnampenda? Kama mnampenda mshangilie. Jina lake libarikiwe. Okay, mpate ondoleo la dhambi zenu. Haya, dhambi nimeshapata ondoleo na nimeshatubu vizuri, nikabatizwa kwa jina la Yesu, nimepata ondoleo la dhambi. Kitu gani kingine Bwana nitapata? Sikiliza hiyo.
Nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu.
Haya, kumbe huyu Roho baada ya kutekeleza hayo, umetubu vizuri, umebatizwa vizuri, sasa ndipo chombo kimeoshwa, kinaweza kumiminiwa chai, kinaweza kupakuliwa chakula, watu wakala. Hakiwezi kupakuliwa huyo Roho Mtakatifu wakati bado hakijaoshwa, wakati bado hakijatubu. Na unapotubu, unatubu zote. Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani kutubu ndio damu yenyewe, ndio msalaba huo. Amina. Ulichukua jogoo wa mtu, mbuzi wa mtu, unampeleka. Unaambia Bwana nisamehe, mimi yule mbuzi alipotea mwaka jana, ni mimi nilichukua. Hiyo ndio kazi ya Ukristo. Uliiba matairi, unayarudisha. Na shetani ni mjanja ndugu, wala usio na mchezo. Anakufanya ufanye jambo ambalo ni shida kuja kulitubu. Shida kulitubia kwa mmeo. Unasema tutajuaga. Utajuaga na nani? Eti huko mbele. Mbele wapi? Kuna kuzimu na peponi. Kama hujatubu ni kule. Umetubu kajazwa Roho ni mahali pazuri. Mungu hana mjadala na neno lake, kwa sababu Mungu ni neno. Hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Neno hili ni Mungu. Neno akafanyika mwili katika tumbo la Bikira Mariamu. Bwana asifiwe. Akakaa nasi. Maana yake Mungu aliye roho hana mwili, akaumba mwili utakaotufia pale msalabani. Bwana asifiwe. Mwili huo yeye akaingia ndani. Musa alipotumwa ilibidi Mungu akamwambia nitakuwa Mungu kinywani mwako. Kwa hiyo unapotumwa na Mungu lazima Mungu andamane na wewe. Kama hawezi kuandamana na wewe utafanya makosa makubwa. Inatosha, inatosha. Hebu tuingie jambo fulani. Tutaangalia jambo hili. Bwana asifiwe sana. Okay. Jina lake libarikiwe.
Okay. Amina. Jina lake libarikiwe sana. Tunampenda? Okay. Ningetaka kuambia mambo machache ambayo wanadamu wameacha hili neno na wanaendelea na haya maisha ambayo sio sahihi. Amina. Kuna sehemu ambayo Biblia inasema ni Marko 4:14, sitasoma, nataka tu niongee. Anasema mpanzi alienda kupanda mbegu. Mbegu zingine zianguka njiani, zingine zikaanguka kwenye mawe, kwenye michongoma, zingine zikaanguka kwenye udongo mzuri. Wakamwambia, Bwana, mbona unasema kwa mifano sisi hatuelewi? Akamwambia, mtajuaje mifano mingine? Anasema, mbona unaongea kwa mafumbo? Mungu anaongea kwa mafumbo. Hebu aseme mkabazie Baba na Mwana, arudi tena nyuma amwambie Petro, sema jina la Yesu. Na hakuna jina jingine chini ya mbingu litupasalo sisi kuokolewa kwalo isipokuwa ni jina moja, na ni jina la Yesu. Na hilo jina ndio unapaswa kubatiziwa. Hata hatutoi pepo kwa jina la Baba na Mwana. Ukisema jina la Baba, pepo anaenda kunywa chai. Jina la Baba na Mwana toka, anakunywa chai. Yaani anakudharau, hawezi. Sema hilo jina. Hilo jina kumbe ndio jina la Mungu. Mungu wetu anaitwa Yesu. Mungu alikaa kwenye mwili wa kibinadamu unaitwa Yesu, uliozaliwa na mwanamke, lakini ulizaliwa kibikira. Amina. Tunapopokea Roho Mtakatifu tunakuwa maskani ya Mungu. Mungu anakaa ndani yetu. Na mtu kama Mungu anakaa ndani yake lazima atajilinda. Sasa ni aibu kubwa leo Wakristo wanaoyafanya. Wamesahau kwamba Mungu anataka aweke hekalu hili safi, anataka awe ndani, akuongoze, akufundishe, akulinde, akunyakue. Bwana asifiwe. Tumesahau hayo. Sikiliza sasa, jina lake libarikiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo mpanzi alienda kupanda mbegu. Yesu akawafafanulia kwamba mpanzi alienda kupanda mbegu. Mbegu ni neno la Mungu. Amina. Mhubiri yote ni mpanzi. Kuna mbegu zilizobunguliwa na mbegu ambazo hazijabunguliwa. Mbegu sahihi tu ni neno la Mungu kwa kadri lilivyofunuliwa kwa Biblia. Sio mtu fulani alivyofunuliwa, ni Biblia ilivyofunua. Jina lake libarikiwe sana. Kwa hiyo neno la Mungu ndiyo mbegu. Amina. Kwa nini kijana anatafuta mke? Ili ajizae mwenyewe. Mbegu hutoka kwa mwanaume, mwanaume hutoa yai. Bwana asifiwe. Uhai unatoka kwa mwanaume. Bwana asifiwe. Jina lake libarikiwe. Anapewa mke ili ajizae mwenyewe. Hakuna mwanaume duniani aoe alafu ampe mtu fulani amzalishie. Hakuna kitu kama hicho. Hata Yusufu mwenyewe aliogopa. Sasa Maria mjamzito? Oh, mimi sikuchukui. Mpaka Mungu akaingilia kati. Yusufu usihofu kumchukua mkeo. Mimba yake ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Huyu yuko vizuri huyu. Amina. Bwana asifiwe. Na nataka nikwambie, mke anaanza kuitwa wapi mke? Alipomposa. Amina. Alikuwa amemposa tu. Mungu Roho Mtakatifu anamwambia kwenye ndoto, usihofu kumchukua Mariamu mkeo. Niangalizie sasa wanadamu tulivyo. Vijana wetu, mabinti zetu. Vijana wanaweza kuahidi wanawake watatu, mabinti watatu, amewaahidi atawaoa. Mbele za Mungu kaandika, kaweka kwenye faili, akaliweka kwenye drawer. Huyu amechumbia. Unaenda tena amechumbia. Unaoa mke wa nne. Bwana asifiwe. Una hatia. Achaye mke na kuoa mwingine anazini. Jihadharini mambo haya vijana. Shetani atakupeleka mahali. Haya, alikuja huyu ukamkubalia, alikuja huyu ukamkubalia. Ehe, sasa una wanaume wangapi? Wanaume watano. Mke anatafutwa kwa maombi, kwa magoti, ili Mungu akuonyeshe. Sikiliza, Adamu alichukuliwa ubavu. Sasa wewe utapataje kwa akili hizi? Sio kwa ajili ya kusoma na kuwa na hiki, mpaka umpate Roho wa Mungu ndo anakuonyesha yule ndo wa kwako. Sasa kama ulifuata uzuri, Kama ulimchumbia huyu, haya ukapata mzuri zaidi, unachumbia mwingine. Kabla hujamuoa umechumbia mwingine. Mungu anaandika wanawake watatu. Kaeni mbali, kaeni mbali. Bwana asifiwe. Na jambo hili la kudanganya danganya, nataka niwaambie jambo la ndoa litapeleka watu wengi kuzimuni. Litapeleka watu wengi jehanamu. Kwa hiyo tuwaonye watoto, tuwafundishe. Amin. Mwanangu, usitoe ahadi wala usimchumbie kama moyo wako na ufunuo uliopewa na Bwana awe ni huyo, basi awe ni huyo. Amina. Hata kama atakataa, wewe unamwambia Mungu, mimi ulinionyesha huyu, lakini anakataa. Mungu ana njia ya kumfanya kubali. Jina lake libarikiwe. Jambo la ndoa ni jambo nyeti sana. Ni jambo alianzisha Mungu bustani ya Edeni. Amina. Kwa hiyo Mungu huyu alisema mume mmoja mke mmoja, na hao wawili hawatakuwa wawili tena, watakuwa mwili mmoja. Kwa hiyo lazima, haleluya, iwe ni yule ambaye umepata ufunuo mkamilifu kwamba ni wa kwako. Kwa nini kunakuwa na shida? Kunakuwa na shida kwa sababu ulimwambia unampenda. Sikiliza, upendo huvumilia. Upendo utamvumilia mmeo, utamvumilia mkeo. Amina. Sasa hauna uvumilivu, basi hukuwa unampenda. Amina. Anaweza kufanyia vitimbwi na mume atafanya, mke atafanya, lakini lazima kuwe na uvumilivu. Ndoa nyingi zimevunjika kwa sababu hakuna uvumilivu. Na Mungu huruhusu mambo fulani fulani upimwe uvumilivu wako. Amina. Bwana asifiwe. Na kwa taarifa, ukishamuoa ni yeye mpaka maisha haya yatakapokoma. Amina. Amina. Na hauna ruhusa, jina la Bwana libarikiwe, kumwacha. Huna ruhusa kumwacha kwa sababu anasema ni mauti tu ndiye itakayotutenga. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mimi nashangaa kuna kuozwa kwingi kwa vijana sasa hivi, na makanisa yetu yanafurahia kufanya hivyo. Sasa wewe ni ruhusa ipi ambaye ilikwambia sasa kabla umoja hajafa ukawaoza? Anasema mwanamke amefungwa kwa mmewe maadamu yu hai, akioa mwingine ni mzinzi, aoaye aliyeachwa ni mzinzi, na achaye mke amfanya awe mzinzi. Amin. Kwa sababu ataolewa ni binti. Kwa hiyo lazima wawe watu walioiva kineno, sio watu wanaosukumana sukumana, leo hapa nimeacha anachagua mwingine. Wewe mchungaji unaweza kufungisha, lakini Mungu kakataa. Mungu atusaidie sana. Bwana asifiwe sana. Na kwa nini watu wataenda jehanamu? Kwa sababu hawatii neno ambaye ni Mungu. Na kwa nini ndoa zina shida? Kwa sababu unakuta mume kapewa kazi ya kumpenda mke wake. Amina. Amina. Na mke kapewa kazi ya kumtii mume wake. Hapo ndio kuna shida. Na nataka nikwambie huwezi hayo isipokuwa uwe na roho wa Mungu. Kwani wanaume wangapi hawaridhiki na ndoa zao? Wanawake wangapi hawaridhiki na waume zao? Fika mahali uelewe, hapa kuna maisha yanakoma. Utakuwa wapi baada ya maisha haya? Watoto hawa leo watatoa ahadi, sitamwangalia mwingine, ni wewe peke yako. Amina. Ahadi zitatolewa, na ahadi hizo zinatolewa mbele ya nyumba ya Mungu, mbele ya Mungu na mbele ya watu. Amina. Sitakuacha. Leo inafika mahali watu wanaachana, na wachungaji wanakuja wanasema wanachunguza. Huwezi kuchunguza zaidi ya Mungu alivyosema. Jina lake libarikiwe. Jina lake libarikiwe sana. Nampenda? Okay. Kuna maneno ambayo tumeyazoea, tunaweza kuyapitia tu wakati tunataka kuingia kwenye huduma nyingine.
Jina lake libarikiwe sana. Hapa katika kitabu cha Mwanzo 2:22 Mungu anasema Adamu aliletewa usingizi mzito, alafu Mungu akatoa ule ubavu akaufanya mwanamke akamletea Adamu, na Adamu akasema huyu ni mfupa katika mfupa wangu, nyama ya nyama yangu. Bwana asifiwe sana. Ndivyo alivyo mke. Amina. Anawezaje kusema naenda kwetu na kumbe alitolewa kwenye ubavu wa huyo mwanaume? Hauna kwenu isipokuwa labda urudi kwenye huo ubavu. Amina. Kwa hiyo nataka kusema kwamba huyo mme lazima umpende, lazima umtii, umheshimu, umvumilie. Wanadamu wana mambo mengi ambayo sasa kwa kuendelea kusoma neno la Mungu linawafinyanga, neno la Mungu linawaweka vizuri. Ni shida kwao wasiolisoma hilo neno, kwa sababu ndio unakuta kuna shida nyingi, kuna matatizo mengi katika ndoa zetu kwa sababu hatufuati neno. Ukishafuata neno mambo yatakwenda. Sisemi hutakosea, utakosea na mimi nitakosea, lakini likifanywa kosa mnakaa chini mnasaisha. Hata Biblia inasema msiache hilo jambo likae mpaka jua litue. Hiyo ndiyo nyumba ya Mkristo. Lazima wakae chini, msaishe, myaweke vizuri. Amina. Kwa sababu nataka niwaambie hakuna nyumba ambayo shetani haji kuwajaribu wanandoa, lazima atakuja. Na atakapokuja anasema mpingeni shetani mkiwa imara katika imani, na imani huja kwa kusikia neno la Kristo. Kwa hiyo utakuwa na imani ipi kama huna neno la Kristo? Na Biblia hii neno la Kristo, kwa sababu Kristo ndo Mungu. Amen. Utataka kuchukua hatua fulani, lakini neno linakwambia vumilia, neno linakwambia mpende, neno linakwambia Bwana asifiwe. Chukua neno, usichukue akili zako katika maisha haya ya ndoa. Jina lake libarikiwe sana. Bwana asifiwe. Kwa hiyo wakati fulani mimi naona kwa nini kunakuwa na shida? Kwa nini kunakuwa na shida? Kwa sababu watu hawajifunzi neno la Mungu kwa kilindi waweze kujua mahali pao. Nasikiliza, hakuna ndoa itakayosimama kama Mungu haheshimiki katika ndoa hiyo. Si umeambiwa wewe ni msaidizi? Msaidizi anakuwaje tena wewe mtawala? Amina. Bwana asifiwe. Tunaweza kusema kama maofisini unakuta kuna PS na kuna manager pale. Haya, PS atakuwaje manager? Amina. Bwana asifiwe. Lazima umtii huyo manager ambaye ni mume wako kwa kila jambo. Wanawake na watii kwa kila jambo. Nafikiri mmeo ni Mkristo amejazwa Roho, atakwambiaje mambo mabaya? Ni mambo mazuri. Amin. Hata hivyo unapaswa usikilize kuhusu neno. Yawezekana umeolewa na mtu asiyeamini, utamkatalia kile ambacho kinapingana na Biblia. Hawezi kuambia unywe pombe, mimi ni Mkristo, unakataa. Sasa utatii umtii shetani? Tunaambiwa tusimtii shetani, tumpinge. Utampinga ukiwa na heshima zote. Mume wangu nakupenda na kuheshimu, lakini kwa hili kufuatana na imani yangu siwezi kufanya. Amina. Vivyo hivyo kwa mwanamke, kwa mwanaume. Mke wangu nakupenda, kwa hili siwezi kufanya. Jina lake libarikiwe. Kwa hiyo tunaamini kati ya watu wenye hekima, wenye maarifa ni Wakristo. Bwana asifiwe. Kwa sababu Wakristo kabla wewe hujamwambia kitu, ameshaambiwa na Roho, ameshaambiwa na neno. Umeenda kazini kasoma neno, oh, kumbe inapaswa nimheshimu mume wangu, nimsikilize mume wangu. Amina. Sasa leo hii nataka niwaambie kuna mapungufu mengi sana kwa dada zetu na kwa wanawake kwa ujumla, ambao sasa, amina, sielewi, huenda yule mwanaume amempa ruhusa, na kama unampa mke wako ruhusa kinyume na neno, wewe ni mwanaume asiye na uti wa mgongo. Bwana asifiwe. Kwa sababu alitoa ahadi, mimi nitaangalia nyumba, Mimi nitafua nguo zako, mimi nitakufanyia hiki na hiki, lakini anaanza kuacha. Haya, Bwana asifiwe. Niwape pole wale ambao wake zao wanafanya kazi. Haya, mke yuko Mwanza, wewe uko Dar es Salaam. Ehe, hiyo ndoa ikoje? Na ndoa ni upendo. Unakaa Mwanza utakuta mwanaume ameshapenda mwingine hapa, kwa sababu ndio wanazunguka naye ofisini, wapi, misafara. Na mama hivyo hivyo. Amina. Nabii wetu wa kizazi anasema mimi sipendi hizi nafasi ambazo wanawake wanafanya kazi. Amina. Sisemi usifanye, jina lake libarikiwe. Huenda mwanaume kipato kimekuwa kidogo, unataka uongezee pato, sawa. Amina. Huenda na madeni. Sasa deni lishalipo, unafanya nini? Bwana asifiwe. Kwa nini uendelee na wakati unajua kabisa deni limeisha? Naomba wakina mama mjihadhari na hiyo roho, kwa sababu hiyo roho inataka uwe na hela zako mwenyewe. Hela zote. Haya, mume ana hela, huyu naye ana hela. Nani mtawala? Nani boss? Sikilizeni niwaambie kitu cha kweli. Wasomi wengi wanawake waliosoma sana hawapati waume kwa sababu wanaume sisi tuna udhaifu sana. Amina. Ukiona mama ana hela nyingi, ana elimu kuliko mimi, nasema naenda kuoa, naenda kuolewa. Kwa sababu ana hela, nitakuwa namuomba yeye. Naenda sokoni, naomba hapo 3,000 nauli. Sikupi. Ndio itaishia wapi? Amina. Mungu anataka nyumba zirudi kama zile za asili. Mama ofisi yake ni jikoni. Mama anaosha watoto, anawakorogea uji kule. Tumesikia hata ndugu yetu mchungaji alituhubiri kwenye send off. Amina. Sasa anayetakiwa atunze watoto ni yaya. Mayai yote, nyama hizo unaona yaya kala. Unaona yaya mashavu yanazidi kunenepa, mume anampenda yaya kuliko wewe unayehangaika na kazi huko. Fikirieni, kaeni nyumbani. Mkikaa nyumbani nyumba zitatulia. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo mimi sijasema uache kazi, lakini nataka nikwambie ofisi yako ni jikoni. Amina. Sasa mama anaenda kama kwetu kule unakuta wanadandia magari, wanaenda minadani wanawake, na wanavalia na suruali. Sasa unaambia kwa nini tu wewe unavaa hizi nguo? Maana Mungu hazitaki. Anasema sasa napanda malori nitakuwaje? Wewe nani akwambia ufanye biashara? Siwaache wanaoruhusiwa kuvaa suruali wafanye. Amina. Na hilo ni neno nasema katika Kumbukumbu, mwanaume asivae mavazi ya mwanamke wala mwanamke asivae mavazi ya wanaume. Afanyaye mambo kama hayo ni machukizo kwa Bwana Mungu. Haya, wanaendelea. Na leo wamechukua mamlaka zote za wanaume. Amina. Na wanaume wamevutiwa, wanasema hawaibi kwenye masheri, kwenye mahazina mbalimbali, wahasibu mbalimbali, wanawake wanasema hawaibi, na sijui wamewapimaje. Haya, jina lake libarikiwe. Kiasi ambacho sasa vijana wengi wamekaa kwenye vijiwe havina kazi, hawana kazi. Amina. Haikutosha tu huko duniani, wamerukia na mimbara. Unajua Mungu haruhusu mwanamke kusimama hapa. Hebu nisome hayo, pengine anaweza kuwa ya mwisho. Hebu soma Wakorintho wa kwanza sura ya 14 mstari wa 34. Some sura ya 14 mstari wa 34. Walinena wanadamu kutoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho. Hebu tumsikie Roho atasemaje, kwa sababu wamechukua kazi zote wakachukua na mimbara. Sasa ukichukua mimbara ndio kosa, utapambana na mwenye mimbara. Hiyo hapo, hebu soma.
Nasoma katika jina la Bwana Yesu.
Aha.
Wanawake na wanyamaze katika kanisa, maana hawana ruhusa kunena, bali watii kama vile inenavyo Torati nayo.
Kama Torati. Nimewasikia watu wakisema hao walikuwa wa Korinto. Haya, tafuta na wa Dar es Salaam wameandikiwa wapi? Na Yesu Kristo ni jana, leo na hata milele. Wanyamaze wapi katika kanisa? Aha, endelea.
Nao wakitaka kujifunza neno lolote, na wawaulize waume zao wenyewe nyumbani mwao, maana ni aibu mwanamke kunena katika kanisa.
Roho Mtakatifu amesema aibu. Wewe hauoni aibu kuchukua mchungaji, kuwa shemasi? Hata shemasi anasema shemasi awe mume wa mke mmoja. Sasa imegeuzwa ikawa mke wa mume mmoja. Hiyo ni shida, na ndio maana hatuwezi kudhihirisha mambo ya Mungu kwa sababu tumeacha neno. Nyumba haziwezi kukaa salama kwa sababu tumeacha neno. Watoto hawezi kukaa sawasawa kwa sababu wameacha neno. Ni kilio tu, na Mungu atusaidie. Hebu soma hapo tumalizie. Endelea, endelea.
36. Au je, neno la Mungu lilitoka kwenu au kuwafikia ninyi peke yenu? Mtu akijiona kuwa ni nabii au mtu wa rohoni, na ayatambue hayo ninayowaandikia ya kwamba ni maagizo ya Bwana.
Haya ni maagizo ya nani?
Ya Bwana.
Sio ya Paulo wala sio ya Petro. Ni maagizo ya Bwana kwa sababu walinena wanadamu yatoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho. Sasa unapoyakataa hayo umemkataa Mungu. Malizia mstari wa mwisho.
Lakini mtu akiwa mjinga na awe mjinga.
Haya, niambie, Roho Mtakatifu katamka hayo maneno mazito. Utayarukaje sasa? Na ndio maana kuna fujo nyingi sana katika maisha ya kila siku, kwenye nyumba zetu, kwenye makanisa, kwenye maofisi, kwa sababu kuna watu wameacha mahali pao wakarukia mahali ambapo hapawahusu. Kwa hiyo Mungu akasema kama inenavyo Torati nayo. Torati inasemaje? Mwanzo 3:16. Inasema tamaa yako wewe mama kwa kufanya haya itakuwa kwa mmeo naye atakutawala. Kwa hiyo utawala wa mwanaume juu ya mwanamke ulianzia bustani Edeni, na Paulo ananukuu anasema kama inavyonena Torati. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kila neno hapa, hata wakati mwingine hatuna kazi sana ya kuwahubiri mambo mengi. Mwanamke anapaswa asome, mwanaume anapaswa asome, ajue mahali pake pa kusimamia.
Amina.
Mungu awabariki.